Baraza limezinduliwa. Zungumza tukipanga mashauri, na mie sasa nishakuwa mzee wa Bweleo.
Akizindua baraza la wazee wa kijiji hicho, Mzee Mwinyi amesema baraza hilo litasaidia kuondosha migogoro ya jamii. Aidha, amewataka vijana katika vijiji mbalimbali kujifunza historia ya vijiji vyao na nchi yao, kwani hivi sasa wengi hawazijui.
Wengi wetu tumejua Bweleo na sehemu nyingine ya visiwa vyetu hivi, sio kwa Bweleo, kupitia vitabu tulivyosomeshwa shule vilivyoandikwa na wageni. Wageni walichagua lipo waseme, lipo wasiseme, wakasema yale yalowapendeza mama, wakatuficha mengineo. Sasa wakati umefika tuyaseme wenyewe tunayoyajua, tulioyaishi, wanetu waituelewe na waelewe historia ya nchi yao.
Akisoma risala kwa niaba ya wazee hao, ndugu Ali Makame Mataka amesema kijiji cha Bweleo kina historia ndefu katika utaratibu wa uongozi wa baraza la wazee na kimefanikiwa kwa mambo mengi ya kijamii.
Baraza la Wazee Bweleo limeshawishika kukuita kwa sababu nyingi. Miongoni mwa zote, wewe ni mzee, pia ni mzee mwenzetu miongoni mwetu.
Mzee Ali Mwinjuma Kirobo amesema hapo mwanzo lilikuwepo baraza la wazee, lakini hili la sasa litafanya kazi zaidi kwa maslahi ya kijiji hicho.
Wazee walikuwa wamejipanga katika mazingira mawili, wanatofautiana katika kurekebisha mambo, katika kuelewana, lakini hakukuwa na uadui na kugombana.
Hassan Yahya, ZBC.